President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, our women rep, Liza Chelule, mbunge wetu wa sehemu hii, mrembo mwenyewe, na Mheshimiwa Mwangi MCA wetu na viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Nataka kusema ni furaha yetu tele katika sehemu hii ya Dundori kwa sababu tumepokea mgeni wa heshima ambaye amekuja hapa kutuletea maendeleo. Karibuni sana, Your Excellency. Coming to Dundori means you are in Nakuru County and we welcome you with all our hands. Hii maendeleo umeleta hapa siku ya leo itakuwa faida kwetu. Watu watapata kazi, vijana watapata kazi, wamama watafanya biashara na kila mtu watakuwa na kitu cha kufanya. Na yale yote umesema hata kuhusu hii forest yako tu ni kupiga simu mara moja tu, maneno inaendelea, ili hawa watu wetu wa sehemu hii waendelee na kazi yao bila kusumbuliwa. Asanteni sana, Your Excellency, for coming here. Vile vile nataka kuwaletea nyinyi salamu kutoka Her Excellency Susan Kihika. Mnapokea? Mama yuko salama, amefika na ameniambia hivi karibuni atatembea upande huu kuwasalamia wananchi. Mtapokea? Na vile vile hii umesema kuhusu dawa hiyo, mimi mwenyewe nikiwa deputy wa Nakuru County nitafuatilia hiyo kuona ya kwamba hapa mtakuwa na dawa, kwa sababu hiyo ni agenda ya kwanza ya gavana wetu. Na juzi juzi tumeweka Kapro level 4, mliona iko, si tuliweka hii last mile ya fertilizers, tunaendelea kuwaletea wananchi karibu na wananchi, si umepokea? Watoto wanakunywa uji, wanakunywa na imarisha barabara inaendelea. Kwa sababu sitaki kunena mengi siku ya leo, yetu ni kukaribisha His Excellency katika sehemu hii yetu. So karibuni sana, Your Excellency, and kwa niaba ya governor wetu, you are highly welcome to Nakuru. If not only today, even if you say you are coming tomorrow, you are highly welcome. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Deputy Governor? Malisa.
Your Excellency, Mheshimiwa Njoki, yeye ndio mheshimiwa wetu wa Bahati, our Deputy Governor, I want to recognize them na MCA. Irene Njoki, hey! Irene Njoki, Deputy Governor, Deputy Governor, hey! Liza Chelule na wengine ha. Your Excellency, unakaribishwa sana Nakuru. Tuliposikia unakuja, tukajitayarisha na tukawacha kazi zote na tukafika hapa kukukaribisha. Kuna maneno mawili tu ambayo umetaja ambayo imenifurahisha na imefurahisha hawa watu. Mambo ya shamba system. Nakuru wamekuwa wakifanya for a long time. Na umetupatia hiyo nafasi watu waendelee kulima, watu waweze kupata chakula. Kitu ingine ambayo imenifurahisha ni mambo ya kulete mbegu. Najua ukilete mbegu umetupatia maisha ya kesho. Kwa hivyo tunafurahi sababu umefika hapa na karibu tena na Nakuru. Tukae kwa amani, wananchi wa Dundori, tukae kwa amani sisi wote katika Nakuru. Ningetaka tu kusema hivi, Your Excellency, me as representing women, mambo ya hii soko itasaidia kina mama. Na ninataka tu kuwaomba wananchi tukae kwa amani. Kuna msichana, Your Excellency, aliuawa juzi upande wa Dongeri kule Subukia. Ningependa tu kuchukua hii nafasi niwaombe vijana na niombe kila mtu. Hawa wasichana wetu ni madada zetu. Hawa wanawake ni wanawake wetu. Wanaume pia, we belong to one another. Tukae kwa amani, hakuna haja ya kuchukua na hivyo maisha ya mtu. Nimesema niseme hiyo kunitume rambirambi ya huyo msichana, na sisi tukae kwa amani jameni. Tuacha mambo ya kupigana na kuuana. Kwa hivyo kaeni kwa amani, Mungu atatubariki, tutarudi tena. Asanteni.
Asante sana. Wapi makofi ya Liza Chelule? Basi. Wapi makofi ya Nguru ya MCA?
Asante sana.
Kindiki eh! Kindiki ah! Mrembo eh! Mrembo ah! Chelule eh! Chelule ah! Kihika eh! Kihika! Asanteni sana tukiwa na Deputy Governor wetu na MC Gathoita Mwangi, our Deputy President. Tumeshukuru sana kwako kufika hapa kwa mambo ya miradi. Na venye mrembo wetu hapa Irene Njoki amesema saizi ni mambo ya maendeleo. Na tunashukuru sana umesukuma hiyo soko na umepunguza hadi muda wa kufanya hiyo kazi. Umesema by June hiyo soko itakuwa imepiga hatua. Tunashukuru sana. Mambo ambayo ilikuwa imetusumbua sana sana. Hapa tunakaa kama masquatters. Hatuna title deeds. Na venye umesema hiyo on Friday tutakuwa kwako na mbunge wetu tumalize tunyoroshe hiyo mambo. Na tunashukuru sana our deputy president. Si ni kweli hiyo? Na itiwega uguo. Ndũndũri tutuĩkaga ta masquatter. Nĩ tondũ twĩhoke title deed. Title deed nĩgetha ciana citũ cione ha gũikara na tũhote kwamba mbeca na title icio ili tuendelee mbele. Mambo ya tatu, kiongozi wetu, kuna mambo ya county ambayo inatusumbua, mambo ya bursaries. Our deputy president, kuna mambo ya bursaries na kuna mtu anaitwa COG anatusumbua mambo ya bursary, anasema hawa watu tuwape bursary. Tunaomba ukienda pale hakikisha hawa watu wamepata bursaries, kwa sababu we depend on the farming of our forest. Na kama hatuna bursaries tutakuwa chini sana, na tunataka kushikilia watoto wetu ili wasome, ili waendelee sana. Wale vijana wanasema wanataka tu kauwanja tu. Na mrembo wetu Eileen Njoki akona uwanja pale tunaita Eileen Corner, ndio tunafanyia mkutano. Ukisema hiyo Eileen Corner iwe uwanja ya vijana, mara moja hiyo tutatengeneza hiyo uwanja na itakuwa stadium. Na Eileen Njoki atakwambia kuna uwanja pale karibu na secondary school, na hiyo Eileen Njoki unaweza hiyo tuwatengenezee vijana pale, na tunashukuru hata Mikeu wanatengeneza soko. Mambo ya fertilizer tunashukuru sana. Tulitengeneza store na fertilizer saizi iko pale Githioro. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Hiyo inaitwa Irene Kona. Uko na kona yako mweshi? Hiyo kona yako anasema ile uwanja iko, lakini ile haiko ni track mahali ya michezo. So ameniambia nitafute pesa nikuje tutengeneze hapo tumalizie hawa vijana hiyo biashara. Si namna hiyo? Na nimekubali. Ya pili tumesema ya kwamba basari, hiyo ndio nilikuwa natafuta network. Hii basari hii, msimamo wa serikali ya Kenya ni kwamba mahitaji ya wananchi ni mingi sana, na viongozi mbalimbali hawapaswi kuzuiliwa kupeana basari. Kama kuna basari inakuja kupitia ofisi ya MCA ipeanwe, ile inakuja kupitia mbunge ipeanwe, ile inakuja kwa ofisi ya governor ipeanwe, ile inakuja kupitia Ministry of Education ipeanwe. Na mtoto wa Kenya ni mtoto wa nchi ya Kenya. Hakuna mtoto wa national government na mtoto wa county government. Kana tegwa andu aitu. Neguo. So mambo ya bursary, viongozi wote, as many leaders as possible who can be able to issue bursaries should issue bursaries. I know there is a small issue ambayo mheshimiwa ametaja ya control of budget. Will engage with that office to make sure that bursary issues are streamlined. Wacha sasa tusikie nani mwenyeji wa hapa. Mama afanyiwe mahali hapo.
Basi nimesikia. Haya, our deputy president. Kwanza sijui nitasema nini. You are the first deputy president kuja Dundori. Kwa hivyo hongera kwako. Ya pili, nataka kukushukuru through my able MP Kwa sababu yale yote ilitufanya tuwe kasirike ni hali ya forest. Na nafikiri umekuja umetatua. Kitu moja tunakuomba, hiyo ni kukuomba. Kuna shule.